Burudani ndio kwanza inadondoka, akiendelea kumuomba Mahadev. Jamaa huko anazidi kuendelea kupuliza ile beam. Yule nyoka alitoka kule na kisha akaendelea kumfuata huyu bwana. Watoto wanashangaa, he, he. Wanavoogopa nyoka hawa. Lakini yule nyoka hana kwikwi wala nini, moja kwa moja alikuja pale akatulia tuli, na huyo akaingia katika lile kapu. Ni vile utakavyompeleka nyoka ndivyo atakavyokupokea naye pia. Basi kabidi afunge lile kapu vizuri sana na kwa kamba yake. Hao ndio wanaitwa masapel, wakamata nyoka.
ଆପଣମାନେ ଶାନ୍ତିରେ ରୁହନ୍ତୁ।
Nadhani kila mmoja atakuwa ameona Alihitaji kuondoka huyu bwana. Maskini wanavamiwa ghafla na kisha wanatenganishwa kama ambavyo naendelea kushuhudia mwenyewe. Ni hatari kweli kweli.
ତମେ ମାନେ କିଏ?
Na kwa mimi niachieni. Niachieni.
ଛାଡ଼ ମତେ।
Niachieni.
ଆବେ ଅନେକ
Hey, upuuzi hawa.
ତାକୁ ଛାଡ଼, ଛାଡ଼।
Walitenganishwa wakati binti akiendelea kumuita Nandis. Nandis ni nyoka wa kiume. Nandis. Nandis. Niachieni jamani. Nandis. Niachieni. Nandis alitupwa pale. Akaona upuzi, aligeuka na kuwa Chatari Nagin. Nyoka. Nyoka huyu jamani. Ilibidi waanze kukimbia. Niachieni. Niachieni. Niachieni basi tafadhali. Niachieni. Niachieni. Niachieni tafadhali. Walimng'ang'ania bibie. Bibie kaona ujinga huu. Niachieni. Kabadilika. Nyoka, nyoka, nyoka. Ikabidi waanze kutoka spidi. Lakini nyoka hana huruma na hawa jamaa. Ibone. Kagongwa. Ibone we. Ni hatari. Hii ni Jaan Dushman. Si mchezo. Hodada. Bado nazidi kuendelea kukimbia, lakini balaa ni katika upande wao. Wamedisi wenyewe. Sasa ngoja wadisiwe. Piga risasi. Binti akasikia mlio wa risasi. Maskini wa Mungu.
ବହୁତ ତପସ୍ୟା ବଳରେ ଏ ଇଚ୍ଛାଧାରୀ ଯୋଗ ମିଳିଥାଏ।
Jamani, nadhani wote mtakuwa mmeshuhudia kwamba Chata Nagini hana shida yote ile. Kikubwa ni ibada na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tu.
ନାହିଁ,
Atatuepusha katika majanga makubwa kama haya.
ଏମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ଯଦି ଜଣକୁ କାହାକୁ ମାରି ଦିଆଯାଏ,
Viumbe hawa hawataki kuendelea kuchokozwa, lakini pasipokujua kuna watu wengine kule wanazidi kuendelea kuwachokoza Chata Nagin.
କିମ୍ବା
Maskini, kumbe Nandis ndiye akapigwa risasi.
Nandis,
Nandis maskini, bila sababu Nandis kapigwa risasi.
Nandis ଉଠ।
Binadamu sisi kazi sana.
ହବନି।
Binti anamwambia Nandis amka. Oh Mungu wangu. Nandis. Nandis alipoteza maisha. I say, inauma sana. Inasikitisha sana. Hawezi kuwa na huruma hata kidogo na binadamu. Kwa unyama huu, kwa ukatili huu waliyemwonyesha. Alisimama na akamtazama Mungu wake. Hii ndio ibada ya leo kweli ambayo amekuja kuiomba. Aliamini atadumu daima na baba watoto wake.
ଆପଣଙ୍କ ମନ୍ଦିରରେ
Anasema sitakuwa na huruma na binadamu. Sitamwacha yeyote yule.
ହେଲେ ଆପଣ
ସବୁ ଜାଣି ସବୁ ଦେଖି,
Hatujakosea mtu, hatujafanya chochote. Wanatuvamia na kuja kutumaliza.
ହେଲେ
Ahadi yangu,
ମୁଁ କିନ୍ତୁ ଚୁପ୍ ହେଇ ରହ।
kila mmoja nitamuua mimi.
ମୋ ନନ୍ଦୀଶକୁ ଯୋଉମାନେ
Kwa nini umuue Nandisi wangu pasipokuwa na sababu yoyote?
ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବି, କାହାରିକୁ ଛାଡ଼ିବି, କାହାରିକୁ ନୁହଁ।
Hizo ni asila za bibia. Alibadilika, hata muacha yeyote yule kudadadek. Ya lazima kichimbike. Kila mmoja atakuwa halali yake leo. Jamaa wanakimbia kutoka katika msitu. Hivyo nategemea bibia atawacha salama hawa. Ibone, jamaa kateleza. Huyu hapa. Mama we. Kagongwa mbaya sana. Ndivyo hivyo. Mimi namaliza hatua yangu ya pili na hii kumbuka ni Jaan Dushman. Moja kati ya msumali safi kabisa wenye kupendeza zaidi. Na huu kumbuka ni mkono wa White for Lily. Anaendelea kudondosha burudani bomba kama hizi. Tuko mbele, tuko mbele, tuko mbele, tuko mbele zaidi zaidi katika burudani. Huyu ni Sure Boy. Bado anadondosha burudani safi. Twende pamoja katika huu msumari.
स्फुरत्वगुत्तरीय मेदुरे मनोविनोदमद्भुतं बिभर्तभूत भर्तरि।